King Budwaka anapenda nini na ni mtu gani?
King Budwaka ni mtu ambaye anapenda sana kuishi na watu vizuri na ni mtu ambaye ni mcheshi afu ana hasira kama unamkwaza.
Wewe ni comedian kutoka Uvira, lakini tunapojaribu kuangalia Uvira comedian hawapatii thamani sana, wanaona kama ni mambo ya close time. Ni comedian gani wa Kivu ambao unamkubali sana? Yaani wakisema ah, huyu jamaa hata nikiwa naye kidogo mimi nitajishusha. Tony Kamba Mbili alibadilisha jina na kuweza kujiita Kicheche wa Kongo. Hiyo imekaaje? Unamshauri nini wewe kama comedian mwenzake?
Kwa nini wanaita Budwaka? Kwa sababu nilibrand ile jina. Hauwezi kutumikisha jina ya mtu ambaye ashajibrand afu unatajiita star. Hauwezi kuwa star wakati unatembelea jina ya watu. Nikuwe nimevurugwa na mapenzi. Ya sana sana mapenzi ndio inakuwa inanivuruga sana. Kinyume na mapenzi sioni kama kuna kitu ambacho kinanipatia stress sana kama unajua kitu kenye watu tunashindwa kuelewa, kwenye mapenzi hakuna fundi. Ndio maana hata Samsoni walimkata nywele kwa sababu ya mapenzi. Unajua mapenzi ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kumfunza mwenzake mapenzi. Unaweza kuwa fundi kwa huyu, lakini na wewe ukienda kwa mwingine anakuwa fundi wako. Yeah.
Na mpaka sasa tuna ma ex wangapi?
Mimi kwanza kupenda najua, kuacha sijui. Sijui kama nina ex. Labda ex zangu wako kule mimi sijui. Kwa sababu mimi sijawahi kuacha mtu.
Tuendelee na Budwaka, ni kwamba ushawahi kwenda fast kufanya comedy kisha watu wasicheki?
Yeah.
Ushawahi kumtongoza dem kupitia jina lako ukahisi kwamba atakubali fast, lakini akwambia mimi siwezi kuwa na wewe, unifai? Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sina Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi la kwenda kanisani. Unaposikia best voice unapata ni DRAMA Kube Drama Ubuki Buzosera abakobwa bose. Welcome again na shukrani kwa mmeshabonyeza button nyekundu chini ya video yako hapo nikisema ni PATV ama Panoramani TV Burundi. Nikushukuru sana Small Tom Mzee Babaz behind the camera, na siku ya leo nimemchukua Budwaka. Da, jamani. Si mbaya kama tunachukua wachekeshaji baadhi ya industry tujue wanaishi vipi, wana maisha gani, lakini leo tumestep here ndani ya PATV na kuweza kumuuliza baadhi ya maswali mengi. Mambo vipi bro?
Mambo safi kabisa.
Uko poa kabisa?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nice. Mambo matatu ambayo unafanya asubuhi ukiamka.
Ya kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kuniamsha. Ya pili ni kushika simu ili niangalie kama kuna watu ambao wamenishtua asubuhi na kuingia kwenye Instagram na TikTok.
King Budwaka anapenda nini na ni mtu gani?
King Budwaka ni mtu ambaye anapenda sana kuishi na watu vizuri na ni mtu ambaye ni mcheshi afu ana hasira kama unamkwaza.
Michael Ndasima ndo jina ambalo umepewa na wazazi. Budwaka imekujaje?
Ya jina langu ambayo nimepewa na wazazi bila kunishirikisha ndo Michael Ndasima.
Budwaka imekujaje sasa?
Budwaka ni jina babangu mzazi. Babangu mzazi kwa bahati mbaya ametangulia mbele za haki. Sasa ikabidi nirizi jina yake kwa kuitumisha kwenye kazi yangu.
Wewe ni comedian kutoka Uvira, lakini tunapojaribu kuangalia Uvira comedian hawapatii thamani sana, wanaona kama ni mambo ya close time. Kwako hiyo imekajaje?
Kwanza tukiongea vizuri na kwa ni mtu ambaye naongeaka ukweli mimi. Ukiangalia vizuri kwenye kazi yangu, mimi nimezaliwa Uvira, lakini fasi ambapo walinifanya nisikike kikomedi ni Burundi. Ya, ndio maana siwezi kujaji kwa nini kule kwetu Kongo wakamati wa comedian vizuri, lakini mimi nimetoka nikiwa huku.
Na inakuwaje kwa nini wafanyagi comedy za sini ndefu? Inakuwaje? Ni kukosa uwezo ama?
Unajua comedy za sini ndefu zinahitaji kwanza muda, zinahitaji uwe na watu ambao watakusaidia kwanza kutumika. Alafu unakuta mimi kwa sasa ni mtu ambaye natumika kazi yangu mwenyewe. Sasa inakuwa inabidi uwe na timu, inabidi uwe na pesa, unaona location ni zote tofauti tofauti. Unajua ukifanya kazi ya sini ndefu inabidi ubadili sana location ili sini ziwe na mvuto, ili hata comedy ambayo unacheza iwe na mvuto zaidi. Ya, ndio maana mimi nakuta nafanya mashoot tu kutia kwenye TikTok, Instagram, lakini tukisema tutumike clips ndefu sana inabidi tutie kwenye ma YouTube. Na ukitaka YouTube inabidi uwe kwanza na watu ambao wanapenda kazi yako. Inabidi uwashawishi watu kwanza wapende kitu, kwa sababu ukiposti kule wakufuate vizuri.
Okay. Ni comedian gani wa Kivu ambao unamkubali sana? Yaani wakisema ah, huyu jamaa hata nikiwa naye kidogo mimi nitajishusha.
Kivu kwetu hakuna.
Tony Kamba Mbili alibadilisha jina na kuweza kujiita Kicheche wa Kongo. Hiyo imekaaje? Unamshauri nini wewe kama comedian mwenzake?
Tony Kamba Mbili ni brother. Yeah, tunajuana tangu zamani, tunaongea naye vizuri nini. Lakini kivyangu wakati niliona vile sikuichukulia vizuri kwa sababu kama vile msanii na inabidi ujibrand mwenyewe kwa jina lako. Kama mimi hivi, ukiuliza watu wengi wakwambia jina langu, watakwambia jina langu ni Budwaka. Lakini mimi ni Michael. Kwa nini wanaita Budwaka? Sababu nilibrand ile jina. Hauwezi kutumikisha jina ya mtu ambaye ashajibrand afu unatajiita star. Hauwezi kuwa star wakati unatembelea jina la watu.
Kwako inakaaje hapo? Bad day yako, yani siku yako mbaya inakuwa ni siku gani?
Siku yangu mbaya kivipi hapo?
Yani unaposema ah, leo nimeamka vibaya kabisa, inakuwa ni siku gani? Unakuwa kwenye moment gani?
Nikuwe nimevurugwa na mapenzi. Ya sana sana mapenzi ndio inakuwa inanivuruga sana. Kinyume na mapenzi sioni kama kuna kitu ambacho kinanipatia stress sana kama hayo.
Wewe ni mkaaji sana kwenye mambo ya mapenzi like.
Sema sisi ni vierero ambao tulijikuta kwenye mapenzi. Hayo mambo hatukuwa wafundi sana wala hatukuingia sana, lakini tulijikuta tunaingia. Unajua sisi ambao tumeingia kwenye mapenzi kwa kukurupuka tunateseka sana. Ya tuko kama wenzetu ambao walitangulia. Ndio maana kuna muda tunateseka, lakini inshallah Mungu akisaidia tukipata pesa hayatatusumbua.
Wamoja wanasema kwamba mapenzi yana faida, wengine wanasema comedy haina faida, wengine wanasema mtu yote anaitwa msanii anakuwa na mapenzi ya kweli kabisa. Kwako inakaaje? Ulipata mwanamke ambaye anakuamini na mpaka sasa una ma ex wangapi?
Unajua kitu kenye watu tunashindwa kuelewa, kwenye mapenzi hakuna fundi. Ndio maana hata Samsoni walimkata nywele kwa sababu ya mapenzi. Unajua mapenzi ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kumfunza mwenzake mapenzi. Unaweza kuwa fundi kwa huyu, lakini na wewe ukienda kwa mwingine anakuwa fundi wako. Inafatana na mtu ambaye utakutana naye sasa kwenye moment gani ambayo unaenda kumfuata mtu yuko vipi. Unaweza kwenda kumtongoza mtu ndo angali naachwa, angali naumizwa, hata angalau wewe ni nani, hata angalau uko maarufu, hata angalau uko nani, anakukataa tu. Alafu kuna mtu anaweza kukataa kwa sababu akujisikia tu kwa na wewe, akukataa kwa sababu oh huyu ni mtu no. Kuna watu wanazidiana. Watu wanazidiana. Unaweza kujikuta unaenda kumfuata mtu anakuambia no, siko tayari kupendana na wewe. Sio kusema hakupendi, umekuja wakati yeye hayupo tayari. Yeah.
Na mpaka sasa tuna ma ex wangapi?
Mimi kwanza kupenda najua, kuacha sijui. Sijui kama nina ex. Labda ex zangu wako kule, mimi sijui. Kwa sababu mimi sijawahi kuacha mtu.
Sawa. Basi sio mpaka kama shemeji unaweza kaandika hapo na kupenda pia mshauri kunisaliti kwenye comments. Namba yetu ya WhatsApp ni hiyo ili tuweze kusoma kipindi kifuatacho tuweze kusoma zile comment pale Peace the Case, tuweze kuangalia mashemeji wetu wanaishi vipi, wanakaa vipi. Tuendelee na Budwaka, ni kwamba ukishawahi kwenda fast kufanya comedy kisha watu wasicheki.
No. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea nikaenda kuperform fast afu watu hawakucheka. Usema kuna muda unaweza kufanya unacheza, kuna nafasi ambayo watu hawatacheka, inabidi utafute namna kuwarudisha. Kwa sababu stand up na comedy ya digital ni vitu mbili tofauti. Hao watu ambao wanafanya comedy na watu ambao wanafanya stand up ni watu mbili tofauti. Unaweza kufanya comedy za video lakini wakutia mbele ya watu unashindwa. Ndio maana unakuta kuna watu wengine ambao ukiwaita wafanye stand up wanafanya kama maigizo teatre, wanacheza yale mambo ambayo wamecheza kwenye video ndio wanaletea watu. Lakini watu ambao wanafanya stand up inabidi umchekeshe mtu na maneno yako wewe. Sasa kunafika muda unaweza kusema vitu ambavyo yani haviendani na mtu. Unajua kuchekesha mtu ni kazi. Unakuta kipaji yako na matatizo ya mtu haviendani. Sasa ile acheki, ndugu yangu inabidi utumike sana. Lakini mimi kabisa inanitokeaga ni ule ule muda tu ninafanya kazi, watu wanacheka kidogo, wanakususia, unabidi watafute tu warudishe.
Unapokuambia yule jamani talenta, unakuwa unamsikia mtu gani?
Ni mtu ambaye unajua ni mtu ambaye anafanya kitu bila kulazimisha. Yaani ni kitu ambacho unakiona wewe mwenyewe unasema no, huyu mtu ana kitu.
Tuna experience ya miaka mingapi aidha siku ngapi kwenye utendaji wetu wa comedy?
Kwa haraka haraka miaka 10.
Condom ina kazi moja tu. Ingine kazi gani ambayo unaweza ukaifanyisha ukiipewa size?
Condom kutengeneza mpira.
Okay. Ni comedian gani ambayo una shauku siku moja mkae naye mpige picha aidha mfanye video kazi wafans waweze kuiona?
Wapi?
Sehemu yote hapa Burundi na Tanzania. Wanne tu wanatosha, mbili Burundi, mbili Tanzania.
Mbili Burundi, mbili Tanzania. Mimi wote ambao wanafanya comedy na nina shauku sana kukutana nao. Yoyote ambaye Mungu atanikutanisha naye ndaruka naye. Lakini kusema niseme huyu huyu ni wengi. Na
Kuna zile comment ambazo mwanzo tungali tunaanza zimekata nguvu sana. Ni comment gani zilikuwa zinasemaje?
Kuna watu walikuwa wananiambia na force.
Okay.
Ya, sina mvuto, nafanya kitu sichekeshi, lakini mimi ni mtu ambaye nachukulia comment mbaya kama motivation. Yaani mtu kisha comment vibaya ndio unanisarisha. Kwa sababu nikikumbuka vizuri, mtu wa kwanza alikuwa ananikatisha tamaa ya kutokufanya comedy ni mamangu mzazi. Lakini nikikwambia kwa sasa kama kuna mafani wangu wakubwa, yeye ni wa kwanza.
Ishawahi kutokea labda ukajivunia talent yako, ukatamani ufike fasi watu wakushobokee
Yeah.
na kuone kawaida sana?
Yeah, ndio.
Moment gani ulijisikia?
Unajua mimi ni mtu ambaye napenda, kuna nafasi unafika au kuwa najua kama watu wanaanza kuchukulia vizuri, lakini kupitia kazi yako unaheshimika. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda watu wanaheshimu kwa sababu ya kitu ambacho nafanya, sio kwa sababu ya umri. Watu waniheshimu waseme no, huyu ni mtu fulani anafanya kitu fulani.
Weekend yako mambo matatu ambayo lazima uyafanye, hawezi kapita weekend hujayafanya. Ni mambo gani?
Weekend cha kwanza inabidi kwanza nilale sana, kwa sababu mimi sio mtu wa starehe sana kivile. Na cha pili, weekend ndio siku zangu za kukutanana na mpenzi wangu.
Okay. Kutana na vipi? Nyosha maelezo.
Yani ya aje kuniangalia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napatia kila kitu nakipatia muda wake.
Kuongea like.
Kama vile unakuta tunapendana wapenzi ambao wangali nasoma, inabidi muda umwachie asome. Wakati unaona kama hata soma inabidi akuje kuangalia, inabidi umpangie taratibu.
Okay, sio mbaya. Ushawahi kupendana na mpenzi wako na wewe pia akawa na mpenzi wake?
Ya yanatokea, ndio. Na nishakawahi kumtongoza mtu ambaye najua na mtu wake. Hey, na nikampenda.
Umejifeel vipi kwa wakati huo?
Unajua mapenzi ni kitu ambacho hauwezi kujua. Roho ndio inapenda, na roho ikipenda huwezi kupinga moyo. Moyo ukipenda mtu lazima ukubaliane naye. Kwa sababu macho utaona, masikio utasikia, lakini roho sasa ndio inaamuaga kumwisho. Moyo unakwambia dogo unapenda, wewe vumilia tu.
Mpaka sasa King Budwaka anatumia platform gani?
Kwa sasa mimi sio mtu wa platform sana. Ndio maana ukiangalia vizuri, nikikurudisha kwenye kumbukumbu, mimi nimetoka kupitia status za watu kwenye WhatsApp. Mimi mambo ya haya ma TikTok manini, sikuzoea, lakini nipo natumikisha ma TikTok, Instagram, YouTube. Ya, niko kule lakini siko mtu sana wa kule. Hivi ndio nataka kurudi sasa na mimi tukimbizane na wenzetu ambao wamevuma kwa sababu ya TikTok.
Ushawahi kuingia fast na kutana kuona video yako kutegemea kabisa kabisa kama video yako hapo wanaijua?
Fasi nyingi sana. Ya, fasi nyingi watu wanakuwa naona video zangu na nafika pale afu nabakia kimya, sitasema. Na watu ni vigumu sana kunijua.
Ishawahi kutokea labda ukasikia comment mbaya kupitia video yako, huyu jamaa juu anaganganiza kisha uko pale mnyama umepoa kama smart vile, unakwambia, yaani jamaa wapi fake sana, yani toa, na uko pale unakaa zako chini hauna habari.
Ya, ndio. Kwanza ya, kwanza sio hata kwanza wanasema na wanioni. Kuna watu ambao wanasema vile na wananiona. Lakini sijui kama wanasemaga kwa kuzamiria wala tu wanasema kwa sababu ya kusema.
Na una manage vipi hali hiyo ikitokea?
Naona kawaida, kawaida. Hakuna, unajua mtu wa kwanza kukusema ni mtu ambaye anakupenda. Kama mtu akupenda hawezi kukusema. Akitaka kusema nakwambia nikimsema atajiona. Sasa yule ambaye anakusema inabidi anasema vile kwa sababu wewe uone kama unapendwa.
Sawa, kwa kumalizia, mpaka sasa stage ya mwisho ambayo iliwahi kukushtua kabisa ilikuwa ni stage gani kwa kufanya performance?
Sikumbuki vizuri.
Okay.
Sikumbuki vizuri siku nyingi sana.
Okay. Tutegemee kama itafikia siku uache comedy kutokana na umri, aidha unapojenga familia?
Niko na waza, unajua sisi watu ambao tunafaa comedy, watu wanachukulia poa. Ukifika sasa muda wa wewe kwenda kuoa, kwenda kumchukua mwanamke kwenye familia, afu familia ikajua kama wewe ni mtu ambaye unafaa comedy, wanakuona kama kichacha fulani hivi. Unajua kuna watu wengine hawezi penda waone mtu ambaye ataoa mtoto wao yuko nafaa mambo. Unajua kama yani mtu ambaye anafaa comedy ni mtu ambaye kama wanamuona kama mtu ambaye akili zake haziko sawa. Alafu sisi wenyewe tunasema kama hatuko sawa, kwa sababu ili uwe comedian mzuri inabidi ufanye kitu ambacho mtu ambaye yeye anajiona yuko mtu ambaye wa serious sana hawezi kufanya. Ndio kitu gani nini? Afu akuja hata mrandevous anaambia no, napenda tu cheki. Yaani kuna ule mtu ambaye kuna, unajua watu wengi sisi ma comedian wanawake wengi wanatupenda, wanajua no, nikiwa na huyu mtu siwezi kukasirika, muda wote ndacheka. Afu na ni kweli sio wenyewe tukikuwa kule inabidi kuna muda uache kwanza mambo ya kujiona wewe ni Chris Brown. Inabidi kwanza ujifanye msazi ili mpenzi wako afurahi.
Yeah.
Ushawahi kumtongoza dem kupitia jina lako ukahisi kwamba atakubali faster, lakini akwambia mimi siwezi kuwa na wewe, hunifai?
Kwanza mimi sio tabia yangu kumtongoza mtu anijue. Ya, mara nyingi natongozaga mtu sipendaki anijue kama naongea na The King Budwaka. Mara nyingi sana. Ya, sipendaki kwa sababu mimi sipendaki mwanamke anipende kwa sababu ya kitu. Kwa sababu mwanamke akikupenda kwa sababu ya kitu, siku ile kitu kitakutoka hata kupenda. Ndio maana mimi naenda kwanza mimi kama Michael, kama Michael. Yaani uje kumjua The King Budwaka nyuma, kwa sababu si unajua kama mimi ni The King Budwaka kwenye comedy, lakini tukuja nje huku ni Michael. Yeah, sasa ukinijua mimi kama Michael, tutapendana huko kama Michael, usinikamate kama comedian kule. Lakini nikikuja kama The King Budwaka, kuna muda nakataliwa kwa sababu watu wengi wananiambia no, wewe naona uko unaniambia tu blag au nipendi vya kweli. Sasa ndio maana mara nyingi sipendaki niende kama comedian kwenda kumapproach mwanamke.
Kwa swali la mwisho la kufunga kipindi chetu nizungumzie kwamba baadhi ya wengi wanasema kwamba wasanii hawaoi, wasanii hawawezi waka maintain kuishi na wanawake. Wewe unaizungumzaje? Na mmoja anakuambia unapoishi na mwanamke huwa kuna talent fulani ama kuna CV fulani ambayo inakuwa inapotea. Kwako inakaaje hiyo?
Unajua ile ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe anakiendesha. Unajua kuna mtu ili ufikie mafanikio fulani. Unaona kama mimi hivi nasema inabidi niwe star mkubwa na mimi niwe kama fulani, ni hit kama fulani. Kumbe Mungu anasubiri mimi nioe ndio anifikishe ambapo mimi nataka. Sasa kuna mtu mwingine ukiingia kwenye kwenda kuoa kule ndio unakuta tena unashuka. Ile inafuatana na mipango ya Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu. Ndio maana ukienda kuoa inafika muda kama vile umesema mwanzo, kwa nini wasanii wengi hawaoi? Unajua ukioa afu na ndio mafanikio yanakuja, unakuwa unajisahau. Kwa sababu haujui kama ule mwanamke ambao umetia ndani ndio amekuletea ile baraka huko kufika pale. Sasa kufika mbali unakuwa unamsababu ule ambao ulikuwa naye mwanzo. Ndio unajikuta unaenda, kwa sababu sisi ni wanadamu. Afu na tumeumbwa kukosea muda wote. Yaani ukishindwa kujicontrol utaingia kwenye majaribu. Ndio maana unakuta mtu unaoa, ukishakuona unakuwa na mvuto sana, watu wanakuona sana, unajisahau, unaingia kwenye mambo ya ushenji, kama ushenji, unajua wanasema ushenzi.
Ba, sio mbaya kama utachukua nafasi ya kuzungumza baadhi ya maneno, tuangalie kama watu watacheka kwenye comment, ndio tutakutana vizuri.
Kama mwanzo nilivyosema, unajua kumchekesha mtu, kama tukamate mfano promoter Salmatos ana stress zake za mapenzi zimemsumbua. Sasa wewe unataka kumletea umchekeshe aje kwa sababu yeye anachanganyikiwa kule. Inabidi useme tu, kwa sababu kwenye kucheka hauwezi kuchekesha watu wote kwa mmoja. Ndio maana hapa kitu ambacho ndasema watu wasicheke, wacheke, hayo tu tutajua kule watu ambao watacheka.
Sawa, sio mbaya.
Unajua kitu ambacho mimi nikikutana na mtu na kwa namuhadisia ni mwaka ambao uliisha. Mwaka ambao uliisha ilikuwa ni mwaka wa jaribu sana kwa watu wote, sio kwangu tu. Ilifika muda nilikuwa nikilala, wachawi wanakuja kuniingilia mimi usiku. Nakumbuka kuna siku nilala, wachawi wakakuja mwangu. Mchawi anakuja, mimi nikasisimuka, mchawi akaniambia unanishitula. Sasa nikamwambia mchawi, wewe na mimi nani anaweza shitula mwenzake? Mchawi akasema, ndugu yangu, mimi sasa niliingia ukalamuka hivi mimi nikashtuka. Sasa mchawi alikuwa na wewe, kuna wachawi ambao wanaweza kuja. Anafika fasa anaona sura yako haiko sawa. Mchawi akaniuliza nini haiendeki? Nikamhadisia matatizo yangu. Mchawi akalia. Akamwambia ndugu yangu, mambo ambayo unaniambia yananiuma. Nikamwambia nyuma mchawi na ingine kitu, nina deni, sijalipa kodi ya mtu hapa. Yaani mama mwenye nyumba ananitafuta kila siku. Mchawi akasema kesho asubuhi niko nakuja niongee na mwenye nyumba. Yaani kuna mambo ambayo unafanya mchawi anahuzunika. Eh?
Eh bana, mwite King Budwaka, TikTok ni hivyo hivyo bila shaka. Instagram?
Ya fasi yote natumisha The King Budwaka.
Okay, The King Budwaka. Jamani niseme kwamba tunafika kile kipengele cha mwisho ni Tekube Drama DRAMA Ubukipsusera abakobwa bose. King Budwaka, nataka nikupatie nafasi ya kuniuliza maswali matatu ambayo unayajisikia.
Maswali matatu. Swali yangu ya kwanza, wewe una malengo gani na sanaa ya Burundi?
Kwanza ni kuhakikisha wanasema Burundi pia kuna mtangazaji mahiri. Ya, nahakikisha kila ambapo nipo nipandishe bendera ya Burundi kupitia PATV.
Swali yangu ya pili, ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka sasa unasapoti wasanii? Yaani kitu gani ambacho kinaweza kutuma wewe mpaka sasa ungali na support wasanii? Kwa sababu najua kwenye hizi kazi zenu kuna moment ambazo zinakuja zinawavunja moyo, lakini wewe kwa nini mpaka sasa ungali na support wasanii?
Nachokiamini ni kwamba Kuna mimi kama mimi na kuna mimi kama baba wa familia. Like mimi kusupport wasanii ni kwamba back in days pia na mimi pia ni msanii miongoni mwao. Najua changamoto nyingi ambazo wanazipitia, wanahitaji support, wanahitaji baadhi ya mambo tofauti sana. Yeah.
Okay, na swali langu la mwisho, kwa sasa unaweza kupenda ufike wapi kupitia kazi yako? Wewe ndoto yako ni kuendelea kusapoti tu wasanii wa hapa kwenu Burundi, wala una ndoto kubwa ya kusapoti watu ambao yani wasanii wa Afrika nzima?
Ndoto yangu, nina ndoto ya kusapoti kila yule ambaye ana kipaji, kwa sababu unajua the way unaweza kuwa unajiita msanii, unaona kabisa kama umemaliza unaweza, ila wote ambaye ana kipaji, mimi nina ndoto ya kumsupport na kufika mbali kwa kile kidogo ambacho nitachokipata.
Okay, mimi nafurahi sana kusikia majibu yako kwa sababu unajua wa chroniqueur ndio wanawaitaga. Wa chroniqueur hivyo wala ndio wanaita wanani? Ninyi wa promoter wa chroniqueur ndio watu ambao wanatumika kwenye radio. Ah, haya mambo magumu. Ya, mimi nafurahi sana kukutana na wewe na niseme asante kwa sababu hii ni fursa. Ukiona mtu anakutafuta muhojiane, ni fursa ambayo anakupa, kwa sababu kuna watu ambao wataniona ambao hawajawahi kuniona na kuna wale ambao wananionaga ile kina wajui kama mimi ndo the King Budwaka. Acha niseme asante kwa muda ambao mmepoteza kwa kunisikiliza, na niseme asante kwa watu ambao wanafuatilia TV yenu, kwa sababu najua mnafanya kazi kubwa sana, sio rahisi.
E bana, niseme kwamba nikushukuru tena umeshabonyeza button nyekundu kwenye video yako. Niko pamoja na the King Budwaka ama behind the camera ni Smarto mzee Babas. Karibu sana pia, asante kwa umeshabonyeza button nyekundu kwenye video yako, nikisema ni PATV nite Kube Drama DRAMA ubuki busosera abakobwa bose usitoke.